Harambee! Makana, Jembe Mpya hapo.
Salama, tuko pamoja, tutazidi kutembea na nyinyi. Huyu kijana mshikilie mkono na mtangaze kila mahali. Ndani. Asante. Thank you very much. Asante, asante, asante. Thank you. Na sio lazima iwe kazi ya kuajiriwa kazi ofisi. Kuna zile kazi hata sisi tutaweza kujitafutia kazi za self employment. Kama mimi sinafanya biashara, sinajikimu kimaisha. Nilitafuta kazi mpaka nikauziwa, sikuwa na uwezo wa kununua. Na hiyo ndio najua shida iliyopo hapa kubwa sana. Na hata acha niwaelezee muweze kuipata kinagaubaga. Bursary is the taxpayers' money. Anybody can issue a bursary to you, any member of parliament. But cha msingi tuangalie hao watoto kabla wakuje kupatiwa bursary wameanzia wapi? ECD huko tuhakikishe ya kwamba mazingira ya masomo tumewaweka katika njia iliyo bora, ndio wapite vizuri, waingie high school tuwapatie. Na pia wakimaliza wanaelekea wapi? Tujue ni wangapi wamepita wameenda chuo kikuu, wangapi wameenda college, wangapi wataweza enda polytechnics. Because hata nje hapo ukiangalia hapa nje kuna wengi wako na skills. You can find other people who wako electrician, wako plumbers, carpenters. Lazima tuwafuatilie tujue hasa sana watasaidika kivipi. Na sio kila mtu ama watu wote usucceed ama ufanikiwa maishani kupitia elimu. Kuna wale wenye wako na talanta mbalimbali, lazima tuziguse, tuhakikishe ya kwamba tunawashika mikono nao pia wakuje kuwa watu wa kesho. Na hiyo ndio safari sisi wote tutatembea. Najua nyinyi mnajipigania. Huenda nikifika pale nisiweze kufikia kwa kila mmoja wenu, lakini kupitia kikundi kama hiki najua nitawafikia. Kwa hivyo huu uongozi wangu hautakuwa uongozi wa ukabila, hautakuwa na ubaguzi wa rangi, wa kidini na wa ukabila. Lazima tutatembea kila mmoja wetu, tuwasiliane, tusemesane kwa ile njia ya kutaka kujua sisi wote tunatembea pamoja. Saizi maisha ni ngumu sana, maisha ni magumu, na watu wetu wengi wako below the basic needs. Na chanzo cha muhimu cha maisha ni kuhakikisha kwamba watu asilimia 70, 60, 70 tuhakikishe ya kwamba wako above the basic needs. Unajua kuwa above the basic needs is not to be rich. Ni ile tu kupata cha kukula na kitu moja ili kushughulikia mahitaji ya kila siku ili uweze kujikimu kimaisha. Ile percentage nyingine mtaweza kuwasaidia. Lakini ukipata watu wetu wengi 20% ndio wako above the basic needs, si kuna shida? Ndio maana unapata kuna ugaidi, kuna kupigana ngeta, kuna wizi. Hiyo yote lazima tuzingatia kwa njia inayostahili. Na kazi ziko, kazi ni ku create employment. Angalia kama hii Nakuru Town West yetu kuna kampuni nyingi, kuna factory nyingi. Lazima tuziangazie, tujue vile zitaweza panuliwa, vile zitaweza patiana kazi. Ukiangalia kama Nakuru Town West yetu, we need like boarding schools. When we create like boarding schools, we can create employment. Like now, sasa tuseme, like if I can give an example, kwa mfano, Tuko na Heshima Primary School iko karibu na Kaptembwa, na zote majengo yao iko kiwango yenye utabadilisha moja iwe shule ya bweni. Lakini tukiibadilisha hivyo, tume create employment for the subordinate staffs. Wale watoto watakuwa huko, si wataishi ndani, si kutakuwa na suppliers. Sasa kikundi kama nyinyi wamama muambiwe nyinyi kukuja pamoja msupply huko vitu, si itawezekana? Tukienda hivyo tuangazie ingine kama Nakuru Secondary School tuifanye hivyo. Tutafute polytechnic mahali tuiweke. Si tutakuwa tunasonga sisi wote mbele? Tusilalie masikio. Tufumbue macho yetu tuweze kujua rasilimali iliyoko katika bunge letu. Tuko sawa sawa? Muko tayari kwa mabadiliko? Resources can be limited, but let's not be limited with ideas. Huenda nikaonekana ni mdogo, lakini akili ninayo. Nikichanganyisha na akili ya wamama nyinyi, si tutasonga mbele? Kwa hivyo langu ni kuwaomba muweze kuwa my good ambassadors. Muweze kushika huyu kijana Jembe Mpya mkono na mtembee na yeye na mulete wengi. Nami pia nikifika pale siwezi kuwasahau.
Usisahau sisi.
Siwezi kuwasahau. Ndio maana wakati huu nataka kutembea na wamama na vijana
Yes.
ili mulete wazee hapa pia, si ndio? Kuna mengi ambayo tutayazungumzia, lakini kwa sababu ya wakati